Mimi ni John Pazia, niko live on live hapa Metropole A Town, lakini sasa hivi niko na sound engineer ama Mr Hollybass ambaye Ijumaa iliyopita alifanya kitu kizuri sana pale Betheli Kijenge. Kwanza hebu tukumbushe kidogo ilikuwaje yani?
Ilikuwa kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa sababu aliamua kushuka mzima mzima. Mvua ilinyesha mfululizo kubwa, lakini cha kushangaza watu walijaa zaidi ya 900. Nikisema zaidi ya 900 sio na pamba, kila mtu aliona. Lakini niseme hivi, kwa kweli tunahitaji kumtumikia Mungu. Sometimes unaweza kumtumikia Mungu tusijue ni matunda gani yako nyuma. Nilivyoona siku ile nikasema nitafanya tena kwa hiyo utukufu wa Mungu tamasha la shukrani.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kingine kinakuja mara baada ya Hollybass Night?
Mara baada ya Hollybass Night, sasa hivi niko nashughulika kwamba CD iweze kusambaa, na baada ya kusambaa nitengeneze video, na baada ya video nitafanya tena tamasha. Ninafikiria mwezi wa 6 au wa 7, hiyo kiangazi, tuweze kufanya tamasha lingine tena. Na hiyo hii nimemleta Ambwene, bado kuna mwingine tena nitamleta ambaye watu wanamfahamu. Yeah.
Tuzungumzie hii ya leo ya Mtakatifu Concert. Kitu gani kikubwa ambacho umekiona na changamoto gani kubwa ambayo wewe kama wewe sound engineer umekumbana nayo?
Kikubwa cha kwanza ambacho nimekiona, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni ibada. Ni ibada, na mtu ambaye hajaja anaweza akasema wanaingia kwa hela, wanafanya biashara. Sio biashara. Gharama za hii unaweza ukakuta labda amefikia amebakiza robo anadaiwa, kwa sababu ukumbi tu ni zaidi ya milioni 1. Hujaongelea vyombo, hujaongelea waimbaji, hujaongelea kuwaita watu na kuwalipia. Kwa hiyo ni gharama, kuwalaza. Kama mtu umemleta ni mgeni mwimbaji ametoka Uganda, kumuingiza hotelini ale, alale, arudi ni gharama kweli kabisa. Na mimi niseme hivi, naomba tuelewe jamani, ni ibada inafanyika, sio biashara. Unapotoa ni sawa na vile umetoa tu kwenye send off. Wengi mnatoa kadi za 50,000, wengi mnatoa kadi za 50,000 kwenye harusi. Kwenye neno la Mungu nafikiri tungetoa laki laki, kwa sababu unatoka umefunguliwa, umeponywa na umetengenezwa, unageuka upya. Waimbaji ambao walikuwa vipawa vimefifia, wameombewa, wamewekewa mikono, wameinuka upya, wanaenda kutoa kazi zingine mpya. Amen. Amen.
Mimi nakushukuru sana brother James Honore. Labda kwa watu ambao wanakuhitaji kwa ajili ya sound engineer, labda contact zako waachie sasa hivi watazamaji.
Yeah, contact zangu ni 0756 033 246. Sound Engineer James Honore, Arusha A3.
Alright, ladies and gentlemen, mimi naitwa John Pazia. Napatikana Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Unaweza ukanifollow pale ukaendelea kufurahia upako wa habari masaa yote 24, Monday to Sunday, live on live kutokea A-Town, a city, the city of praise. Thank you.